Wewe. Wewe binti.
Mjomba.
Imekuwaje?
Tunataka kupanda miogo.
Wewe. Wewe unataka kupanda? Ah, sawa. Kumbe umelima sehemu nyingi. Unajua mpaka nikawa najiuliza. Huyu anataka kupanda au tayari ushafukua?
Ah ah.
Kumbe anataka kupanda. Safi, safi sasa hivi. Hiyo safi sana. Nzuri.
Si unaona kule kule.
Nimeona hadi kule. Nimeona hadi kule. Safi. Sasa hapa niongee na Mwaka. Mwaka awe anavyopita hivi na matolori yake ya maji awe anakupitishia na wewe. Wa alaikum salam, kwema?
Majirani.
Salama.
Wale majirani. Mjomba, kesho kuta dadangu anakuja huku.
Wapi?
Huku.
Dada yako yupi?
Dadangu wa kwanza.
Yule kisilani?
Ah, hasa kisirani chake wewe.
Ngoja kwanza, yule kisilani ndo anakuja huku. Toka lini anakaa shamba eh?
Sasa anakuja tu, anakuja kunipa kampani, ananisalimia siku mbili anaondoka.
Ah, wewe kumbe nyewe ndo mmekutana. Yeye anakuja na nini?
Anakuja tu mwenyewe.
Haiwezekani. Mwambie hiyo haiwezekani. Mwambie mjomba hataki. Mtu kama anakuja kutembelea mtu, yeye aseme anakaa muda gani. Akishasema anakaa muda gani, anakuja na nini na nini. Yaani anavyokuja huku hakikisha anakuja na unga wake, hakikisha anakuja na mchele, hakikisha anakuja na sukari. Sio biashara eti anakuja na mkate mmoja ambao unaisha kesho asubuhi. Aje na vitu ambavyo vinamtosha. Kama anakuja kukaa mwezi, hakikisha kabisa amebeba kilo 60 za mchele, amebeba kilo 30 za unga. Mimi na wewe tunakula kilo. Na yeye akija kilo 2 hizo. Mgeni njoo mwenyeji tupone. Hiyo ndio inavyotakiwa hapa.
Sina si mwanao yule.
Mwanangu, mtu mzima, wewe upo mpaka sasa hivi kwa sababu huna vitu vya kufanya, hauna mji, hauna mume, hauna mtoto, upo upo. Ndio maana umekuja umesukumizwa huku. Wewe vipi wewe?
Nimesukumizwa tunaishi huku mjomba.
Sio tunaishi huku, mimi ndo naishi, wewe umesukumizwa huku. Watu waone akili zako zinafanya kazi.
Basi ushaanza kuongea maneno yako.
Swala sio kuongea maneno yako. Mimi mtu akiniona mchoyo sawa.
Mjomba, huo uchoyo.
Hapana, mimi mtu akiniona mchoyo sawa.
Nakwambia ukweli, huo ni uchoyo.
Sio uchoyo. Huo utamaduni wa kwenda kutembelea watu, mnakaa muda mrefu bila kupeleka, yani mjaenda na kitu chochote, haiwezekani.
Sasa ndio uchoyo wenyewe huo sasa.
Hakuna. Wewe uwezekani eti mtu anatoka mkoani anakuja na kikuku kimoja,
Sasa kabeba tu zawadi.
unakuja na mahindi matatu. Mimi siwezi kununua hindi, umeambiwa.
Mtu akija kwako ni baraka pia.
Uongo, sio baraka, hasara. Hiyo hasara. Mjini tunaishi kwa timing, mjini tunaishi kwa target. Wewe unafikiri mjini Dar es Salaam tu, hata hapa mjini kama anatoka huko anakotoka, hakikisha anakuja na kiroba cha unga, hakikisha anakuja na mchere, hakikisha anakuja na sukari. Na siku zote atakazokuwa hapa, yeye ndo atakuwa ana provide kila kitu. Si usiki 100 senti 10 kipande.
Na unataka kula.
Sasa jamani, ye mgeni amekuja.
Mbona hizi linakuwa zito.
Ngoja nikwambie. Mie na yeye nani mkubwa?
Wewe.
Mie si ndo nishachoka? Yeye si ndo yuko kwenye hiti? Sasa eti yeye baada ya kulea mie tena na yeye nimlee. Ah, we bwana we mwenyewe tu hapo unanichosha. We vipi bwana? Wewe mwambie dada yako, mwambie hivi, dada, mjomba akasema hivi, kama unakuja huku mchele kilo 60, kiroba cha unga kilo 30, kilo 25 ya sukari, mafuta ya kula kindo kidogo. Mwambie hivyo. Sawa? Mwambie hivyo. Mimi sitaki kabisa mambo ya kijinga. Kweli nikwambie tu.
Mi bora tu nimwambie narudi kwa mama basi.
Sawa?
Nimwambie vyovyote, lakini shughuli ya kumwambia mtu njoo na vitu kama hivyo, utasema huku anakuja kutembelea watoto yatima. Ah, siwezi.
We kwani tunavyokula wewe unahisi tunatolea wapi?
Sisi mkubwa unajua unapata.
Sasa wewe unafikiria na udogo gani ule wa kutokujua maisha? Si ana mji wake ule. Unataka uniambie mji wake hapiki? Kwenye mji wake hali. Jamani, maisha ni magumu. Maisha ni magumu. Upatikanaji wa pesa, upatikanaji wa riziki sio kama kipindi kile. Pesa zitikiswi kwenye miti. Tunapoenda kwa watu, tunapokwenda kwenye majumba ya watu kuwatembelea, tuhakikishe tunakaa muda mfupi. Unaenda kumsalimia mtu Ijumaa, Jumamosi, Jumapili unarudi. Umechelewa Jumatatu asubuhi unarudi. Na kipindi hicho tayari umeenda na kilo 5 za mchele au kilo 10. Sasa wewe unatoka kijijini unakuja mjini eti unabeba mahindi matatu au mawili. Wewe unakuja kujienjoy hapa kwangu.
Utumie umeme, utumie friji, maji. Umekuja na mahindi matatu. Wewe unafikiri mimi siwezi kununua mahindi matatu nkala? Mahindi matatu si Bukujelo. Wewe unatoka Morogoro unaleta mahindi matatu Dar es Salaam? Kweli hayo? Wewe unatoka huko unakuja na kikuku kidogo dogo. Kisa cha kienyeji. Mimi nashindwa kununua jogoo la 30,000 pale kwa Mundi Kuku. Mimi Maulidi ananijua. Maulidi nikifika pale nanunua hadi kuku watatu siku moja, nampa laki pa. Ananipa kuku watatu. Wa kienyeji, mijogoo mibaba imeshibana.
Mimi basi sitomwambia, nishakwambia sitomwambia, basi yameisha.
Swala sio kutomwambia. Akija hapa bila taarifa yoyote, mimi nitaonekana kweli mchoyo, namfukuza. Namfukuza kabisa. Nikwambie hivi.
Mjomba, kwa swala la uchoyo wewe ni mchoyo. Na mimi kutokumwambia kuja nitamwambia usije. Kwa uchoyo wewe mchoyo. Kwa hilo swala haliwezi kupingika kwamba wewe ni mchoyo, ni mchoyo.
Yaani mimi ukiniambia mchoyo siogopi, kwa sababu ndo system ya maisha. Yaani ukiniambia hivyo unafikiri tena nitapata hela wapi ya kulisha watu 10? Mimi mwenyewe unajua mimi mwenyewe nilikuwa napiga ndefu. Ila wewe hapa upo sasa hivi ndo hivyo. Tuanze kunywa chai, tule mchana, tule usiku.
Wewe mwenzangu utanunua na tutakula.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakula saa 9, saa 10.
Sasa mbona uviachi kama wewe ulikuwa unakula mida hiyo?
Sasa si ndio wewe upo tena nitafanyaje? Lakini usingekuwepo, system ilikuwa ile ile. Napiga 9 10. 9 10. Mida fulani saa moja moja, saa 2 kama nacheza na kahawa hivi, kumbe ndio inatoka.
Wewe tena. Ndio hivyo mambo yenyewe.
Kwambie hivyo. Bana, mwambie dada yako.
Namwambia hawezi kuja kwa taratibu kama hii, nitakuja kupata aibu.
Ona, sikiliza.
Kwanza atajiuliza mimi naishije? Mimi nishakuzoea wewe choyo choyo. Tafanyaje sasa?
Sawa. Sawa, kama dada yangu tu ananijua nyie nani bwana, wewe msinisumbue bwana.
Sisi hatukusumbui. Mimi kwanza nishakuzoea.
Nasemaje?
Atapata tabu yule akija.
Usinisumbue.
Ndio maana namwambia yani asije.
Nasemaje? Usinisumbue. Nakwambiaje asije bwana wewe. Wewe unaendaje kwa mtu bwana unataka ukae siku kibao huko? Yeye anavyotaka kuja mwambie kama anakaa siku 2 aje.
Wiki tu.
Ah, wiki hapana. Wiki aje na nani? Kama wiki mwambie aje na kilo 20. Wiki si siku 7.
Aje bwana we.
Aje na kilo 20 ya mchele.
Aje tutakaa wenyewe kwenye polisi post hiyo tushazoea basi.
Ona, sikiza. Mchele pale ndani hamna. Mwambie aje na kilo 20 ya mchele, hata wa 2000.
Aje.
Haimtoshi yule 40,000 anayo. Anunue tu mchele ule wa 2000 ule kilo 20 basi tuweke ndani hapa. Yeye akija tunakuwa tunakula kilo mbili mbili kwa sababu tunakuwa tunakula usiku na chai. Mchana ugali, unga upo ndani.
Sema tu atuletee zawadi ya mchele, usimwambie anunue.
Sio zawadi. Sio zawadi, hiyo sio zawadi. Hiyo sio zawadi. Kwani atakuwa hali?
Ndio siwezi kumwambia kauli hiyo, nitamwambia njoo na zawadi ya mchele, atakuja nao zaidi ya kilo 20.
Ehe, sasa ukimwambia zawadi ya mchele mwambie njoo na zawadi ya Colgate, dawa ya meno, njoo na zawadi ya mswaki, ehe, njoo na zawadi ya mafuta ya kula, na kama itampendeza aje na zawadi ya dagaa.
Lakini kumwambia
Mwambie aje na hizo zawadi bwana.
Mimi mjomba wangu mchoyo jamani, hapana.